Viongozi wote hakuna mwenye majibu. Kwa nini nasema hakuna mwenye majibu? Niwapitishe kidogo kupitia taarifa ya fedha. Kanuni na utaratibu wa mapato na matumizi, taarifa ya fedha ni lazima iwe na kitu kinachoitwa baka. Baka inatoka wapi? Inatoka kwenye matumizi halisi. Tumetumia 20,000, tulipata 100,000, imebaki 20,000. Mnafunga. Unapofunga, unapokuja kwenye taarifa ya pili, inaanza baka kusoma. Tumevuka mwaka tukiwa na baka 10,000. Hii taarifa haipo hicho kitu miaka yote mitano. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata zile baka zetu kuna asilimia kubwa kwamba zilikuwa hazihamishwi kwenye hesabu mpya, zilikuwa zinakufia huko huko. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Na ndio maana nilisema kwenye swala la fedha lazima tuwe makini sana. Alafu si wote sio watoto. Lakini ndugu zangu, naanza kwa kudadavua bajeti yenu. Ukisoma hapa nimeumia sana. Hawa viongozi tumewachagua sisi kwa ajili ya kutusaidia, lakini sisi hatujawatengenezea misingi ya hawa kutusimamia. Ukisoma hapa kuna posho ya viongozi 160,000. Walikuwa wangapi? Walifanya kazi gani? Na kila mmoja akalipwa shilingi ngapi? Kuna kipengele tarehe 3 mwezi wa 4 23 mpaka 24, nauli kwenda benki 150,000. Walikuwa usafiri gani? Yaani ukiangalia humu viongozi ni posho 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 posho. 30 mwezi wa 12 2025 posho. Tulitumia posho jumla ya shilingi 490,000. Posho ya vikao vitatu. Vikao gani? Je, hivi vikao nyinyi mnahusishwa? Miktasari inaletwa? Lakini kubwa zaidi, kubwa ambalo nimekaa na mwenyekiti hapa tukawa tunashauriana, kuna gharama za utoaji pesa kila mwezi. Hapa wamesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 2024 mpaka tarehe 25 mwezi wa 9 280,000. Hizi pesa wanazitoa wapi? Mnazitoa kutoka kwenye Tigo Pesa, kutoka benki, kutoka wapi? Lakini kubwa zaidi nilimnongoneza mwenyekiti hapa, yani hapa mpaka nilikufa ganzi. Na tulimuuliza mwenyekiti hapa, gharama ya makato benki, gharama ya makato kuanzia tarehe 16 2024 mpaka tarehe 30 2025 1,338,000. Tuazimie mambo makuu haya. Jambo la kwanza, hii zege hailali. Sawa? Na kuto kulala kwake, naungana na hoja ya wajumbe waliosema tuunde kamati ya kuwachunguza hawa, wakati huo na wavua uongozi wao rasmi. Kuanzia sasa hivi hakuna muhasibu, hakuna mwenyekiti wala hakuna katibu, wote hawa sio viongozi kuanzia sasa. Na mbadala yake, naomba tupitishe wajumbe watano. Wajumbe wangapi? Ambao watakwenda wabebe hizi taarifa zote, waende wakatuchunguzia hawa watu kuhusiana na fedha zetu ziko wapi, kwa sababu saizi bado ni watuhumiwa. Hawa ni nani?
Mnaosema tuunde tume ya kwenda kuwachunguza wa watu na waje na mrejesho, tunyoshe mikono juu. Tutulie. Wanaosema wao hawataki tume wanyoshe mikono juu. Kwa mamlaka niliyopewa na kwa kuwa mimi ni kiongozi wenu na ni mlezi wenu, naomba niwaondoe viongozi hapa mbele. Tutulie, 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 tutulie. Kadi anaonaje? Sawa. Hey, tutulie. Hey, hey. Hey. Naomba tutulie. Mhasibu yuko wapi? Mhasibu yuko wapi? Mhasibu, nikabidhi benki account. Sawa? Niandikie masignatory wote wa zile account na niletee kadi ya account sasa hivi.
Kwa majina naitwa Isaac Stefano Makolo, dereva wa pikipiki Kimara Temboni, kata ya Saranga, mtaa Upendo. Nilikuwa kwenye kikao cha umoja wetu wa bodaboda, tukiwepo na diwani wetu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wa mtaa, na kwa ujumla nimefurahishwa na maamuzi ya diwani aliyoyachukua kuwaondoa viongozi wetu kwenye madaraka na kuchagua uongozi mpya baada ya kukuta viongozi wetu wana hatia ya kuwa wamepoteza fedha ya umma.
Kwa jina naitwa Musa Rashid Luturuka.
Lakini aliyeshika namba 2, aliyeshika namba 4, chukua kiti mzee, ndio tunaanza kazi hapa.
Kitu ambacho nilichopenda, kwanza namshukuru diwani wangu kwa kutusimamia kikao chetu kwenda vizuri, na Mungu amjalie kazi yake iende vizuri.
Aliyeshika namba 4 anaitwa Isaac Stefan Makoro, naomba asimame.
Leo kwenye kikao chetu cha bodaboda
Amepata kura 64, ni mshindi wa 4.
ametuhamasisha tupate viongozi bora wenye ueledi mzuri, wenye kutusimamia haki zetu vizuri.
Anayefuata Masu Yohana Makoro, takataka hivi na mikono inakwenda kufanyia kazi.
Viongozi waliopita si ndio wamejaribu kufanya kazi yao, wanachama wenzangu hawakuwapenda. Nashukuru Mungu, waje wengine wafanye kazi vizuri, wafanye kazi vizuri, tuendelee na tusipigwe tena.
Lakini aliyeshika namba 2 ni Gwakisa Mwakalebela, amepata kura 76.